Has it ever dawned to you that there is someone somewhere who looks like you? To me, it's not a surprise because I've had this encounter, I guess, once if not twice. A few days ago, this man who looks exactly like our late president, Emilio Kibaki, trended for almost 4 days in all our social media platforms, and it wasn't something that people anticipated or he himself thought would have blown people's mind as it did. I said to myself, I am going to look for him and just get to spend not even a day, just a few minutes with him and just get to know how, when, where is he from. And finally the day was here. I got his number and I contacted him. And that's why today I bring you Mr. Gicharu. Welcome, guys.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan your own hands can land.
Jambo.
Ni wewe?
Kwani nani mwingine unaona nani? Ni nini wewe unashangaa?
Si tulikuwa vaya juu yako wiki mzima watu wanakuona parliament.
Pero hii maneno nasikia sikia na watu, lakini wewe ndio utatuambia mlikuwa mmeenda Othaya kufanya nini? Manake sisi tuko hapa hapa, hakuna mahali tumeenda. Na kama mlikuwa Othaya, wewe enda mjue ni nini mlikuwa mmefanya huko, kwa maana sisi tuko hapa hapa. Na kama kazi yenu ni kuregarega hapa na kuangalia watu wako wapi,
Niko na confirm.
na confirm nini?
Of late kwa mitandao umekuwa mkiona this legendary, na ningependa ajipe tumpe chance ajiintroduce and also atuambie tu kwenye ametoka and how he ended up being one of the guys whom have trended during the time we were mourning our late President Kibaki. Kuhana atia?
Ndi mwega muno.
Uko chonjo?
Niko chonjo mimi, sina wasiwasi.
Aya.
Nyinyi ndio mmekuja, lakini sisi hapa hatuna shida. Tuko sawa sawa.
Mko sasa, mko sawa sawa huku kabisa.
Tuko sawa kabisa.
So before we go to that point whereby una imitate Kibaki, tunaweza penda kujua unaitwa nani, umetoka mtaa gani and how you ended up knowing that you are like Kibaki.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Samuel Njau Gicharu.
Samuel Njau Gicharu.
Na mimi naishi hapa Kirigiti. Lakini kuzaliwa, nimezaliwa mahali kunaitwa Gatundu South.
Gatundu South, yeah.
Mahali kunaitwa Kiragari. Sasa nikahamia hapa Kirigiti mambo ya biashara. Na miaka kama miwili hivi, wakati kulikuwa na corona, ndio nililea hii nywele yangu, sikuwa nakaa namna hii. Sasa wakati nimelea hii nywele, ndio nikaanza kusikia watu wanasema huyu anakaa kama Kibaki.
Aya.
Na wakati nilienda parliament kumuona, ndio nikasikia kila mtu anasema huyu anakaa kama Kibaki. Na ndio nikaona askari wameanza kushikwa na wasiwasi pale.
Aya.
Na wakati niliingia pale ndani, nikaona kamera zote zimeelekeshwa kwangu. Na hapo hapo ndio nikasikia watu wakisema huyu ni kama Kibaki. Nikaona watu wa press wanakimbia kila mahali na kila watu wameanza kukusanyika hapo. Bas, mimi kutokea pande ile ingine naona kila mtu anakuja pale apigwe picha na mimi.
Wow.
So imekuwa namna hiyo. Wakati nilienda nyumbani nikaanza kusikia tumekuona kwa TV, tumekuona pale. Bas, mambo ikawa namna hiyo.
Mambo ikawa namna hiyo.
So umelelewa Gatundu, huko ndiko umegrowia.
Huko ndio nyumbani, na wakati niko mdogo tulikuwa tunacheza na Uhuru Kenyatta tukiwa wadogo.
Ai.
Tulikuwa tunachukuliwa pale town ya Gatundu, tunapelekwa pale Ichaweri, tunacheza cheza na yeye, lakini tangu wakati huo sijamuona tena.
Wow.
Kuna kitu ingine nitakushangaza nayo, mambo ya kufanana na Mwai Kibaki. Mke wangu anaitwa Lucy.
What do you mean? Oh, ni Mam Lucy.
Kila wakati anaitwa Lucy.
Eh.
Sawa sawa. Na pia jambo lingine, wakati Kibaki alikuwa na accident akifanya kampeni ya kuwa president, na mimi pale nilikuwa nimesimama kiti ya kansula na nikawa na accident kama ile yake, na nikavunjika mguu na mkono kidogo, lakini nikawa kwa wheelchair for 6 months.
Ukavunjika mguu pia wewe? Eh, pole.
Kwa hivyo kuna mambo ingine tunafanana, lakini yale ningetaka kusema ni kuomba, sisi hatuna ukoo na yeye hata kidogo, hatuna.
Same as Kibaki. Hamjarelate in any
Hakuna mahali tuna relate hata nchi moja. Mimi nakwambia ukweli.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kai. Aje sasa like so urealize unakaa Kibaki 2 years ago.
2 years ago, juu mimi nywele yangu nilikuwa nanyoanga kila Sunday,
Every Sunday.
every Sunday for the last 20 or 30 years, huko umezaliwa wewe.
Wow.
So wakati COVID imekuja tukaogopa kidogo mambo ya kwenda kinyozi. Sasa wakati nywele yangu imemea, ndio nikaenda supermarket moja hapa Kiambu, nikaona watu wananiangalia wakisema huyu anakaa Kibaki.
Mmemea.
Kwa hivyo mambo ya kufanana na Kibaki, hiyo ni kitu imeanza mwaka moja na nusu ama kitu kama hiyo.
Na mbona unaongea kaa yeye?
Hii ni kuongea tu, maanake tumepewa kipawa na unaweza kuongea vile kama mtu yeyote.
Yeah, true. Yeah, true.
Na mtoto yangu mdogo anaitwa Jeff Gesharu, alikuwa anapenda sana kuongea kama Kibaki akiwa mdogo, na ni kama yeye nilikuwa na imitate.
Wow.
Kwa hivyo kuongea kama Kibaki, ukitaka kusikia utasikia saa hii.
Hebu ongea kaa Kibaki by the way.
Jambo wa Kenya, siku ya leo tuko na furaha mingi, na ndio tumekuja hapa kwa maana ni lazima tujue vile tutaendeleza nchi yetu, na ni lazima kila mtu ajue jukumu yake ili tuendeleze Kenya yetu iende pale mbele. Na ikiwa wewe kazi yako ni kukaa pale, hakuna kitu unafanya, ama wewe unakaa kule mjini kazi yako ni pombe, mtu kama huyo ni bure na hana maana. Una maana gani kama hutusaidii? Kila wakati ni kulia serikali saidia. Serikali itakusaidia nini kama wewe hujisaidie? Hakuna.
Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku.
Nyumba yangu imeenda na maji yote, na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi. Niko tu na watoto peke yangu. Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa.
Sio kuona serikali uangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali. Haki nimebaki tu bila kitu.
Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Taabu zako utaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi?
Wow.
Kitu kama hiyo.
Wow. And you are a father of how many kids?
Niko na watoto wawili. They are all mature, they are married.
Wow.
Niko na kijana anaitwa Jeff Gisharu na niko na msichana anaitwa Ann Nyambura, na wote wameingia kwa biashara na sina shida, wao wanafanya kazi mzuri.
Wow.
Because in this country you must show your children, you must leave a legacy to them and show them how to be self-independent.
Yeah, true.
Otherwise ukiwaacha pale pia watakuwa bure.
Wow.
Ni lazima uonyeshe kazi.
Reaction yao kukuona kwa TV, like for the first time wameona umetrend kwa TV, umetrend Facebook, as in how was their reaction?
Well, I must say, when I came from parliament after viewing the body of the late president, when I arrived home, they were the first one to tell me, tumekuona pale, kwani ulikuwa umeenda pale pale? Nikamwambia ni sawa, nilikuwa huko huko, lazima ningeenda. Kwa nini niwachwe na mimi pia ni Mkenya?
Yeah, true.
Na ndio nikaenda pale.
Did you have any intentions of like uende uonekane na mawase wa TV?
Hakuna hata kidogo. Wacha nikwambie, na hiyo nimesema sana hata kwa watu wengine. Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta kazi ingine hii ya uchaguzi mahali fulani. Nilikuwa nimeambiwa na mtu ukienda mahali fulani kuna hizi kazi za uchaguzi. And therefore I was smart. Hata hukuniona?
Yeah.
Si uliniona?
Yeah. You're very smart, yeah.
So when I went there, I was told it was not possible. And ndio nikaamua badala ya kurudi nyumbani, na ndio tunaanza kuona, ilikuwa siku ya Jumatatu, na ndio siku tulikuwa tunaanza kuona hiyo mwili ya president, nikaamua hata wacha mimi pia niende huko.
Yeah, true.
So that was the reason. Na sikujua ati nitaonekana. Hakuna. Mimi nilienda nikapanga laini kama Wakenya wengine. Na hapo ndio nikaanza kuona watu wanaanza mambo kidogo kidogo, fununu kidogo kidogo, huyu anakaa kama President Moi. Na basi nikaingia. Na ndio nikakwambia, nikaanza kuona nyinyi watu wa press wanaanza kukimbia kila mahali. Najua nyinyi na nyinyi mnatafuta maneno.
Tunatafutanga story lazima. So like how was it now personally? How was it? Maybe ulifeel aje after like umeona cameras ndizo hizi? Was it your first time to appear on a national TV?
Kusema ukweli, mimi sijai kuonekana mahali hata kidogo, lakini hii mambo ilifanya nionekane kila mahali.
Yeah, true.
Na hata nimekuwa nikiona watu wanakuja kwa duka yangu, wanakuja kuangalia waone kabisa kama huyu watu, na wanipata hapo hapo. Hakuna mahali naenda, wananipata hapo.
Yeah. Jota mi tulipatana yetu hapo bado kwa shop.
Si hata wewe ulinipata hapo.
Eh.
Kwa hivyo niko hapo, lakini kitu ningesema, nimejaribu sana. Hii wiki yote nimekuwa na mambo ya Kibaki, nimejaribu sana. Hata Uhuru Park nilienda, lakini wakati nilienda huko nikajua tu nikionekana na nyinyi watu mtaanza kunimulika.
Wow.
Kwa hivyo nilienda nimevaa kofia yangu na mask, na pia nilikuwa na specs.
Na mask.
So nikafurahia huko, nikashinda huko siku mzima. Na hata pia nilienda Othaya, nilikuwa Othaya hapo hapo, na kila kitu ikafanywa kama ninaona, na sikutaka mtu ajue niko huko, isipokuwa jioni kabisa ndio mimi nikatoa kofia yangu, nikatoa mask, na tukaenda tukisalimia watu hapa Othaya, na walikuwa wanasema kumbe mtu wetu hajaenda. Na mimi nikawaambia niko hapa hapa, yule kama ameenda basi, na nyinyi mmewachiwa mtu yenyu, niko hapa hapa na hakuna mahali ninaenda.
Mimi niko.
Kwa hivyo nikawa pale, tukazunguka kidogo, nikatembezwa mahali Kibaki alikuwa anaendaga kupumzika na wazee, na nikafurahia sana.
So like how old are you? Like say?
I think it is illegal in Kenya to talk about your age. And I want to give you a guess so that you a range of 55 to 65.
Just give me a range. Wow.
Enda ukitafuta hiyo ingine.
Hiyo ingine I'll just iko sawa sawa.
Sio ni sawa sawa. Asante.
So have you ever like met maybe our late President Mwai Kibaki ever in your life?
Ah, not so. As I told you, I had an opportunity to meet with President Kenyatta In the 70s, I was also able to meet with President Daniel Arap Moi. When I was in Form 1, he came to Gatundu, and I found myself being greeted by him.
Wow.
And do you know what?
No.
I never washed my hands for a month because of your handshake.
Handshake ya Moi.
Ya Moi, ungeosha mkono.
Wow.
Tulikuwa tunaipenda. And also, President Kenyatta, I only met him when we were small boys in the 69s, 70s. But now for Kibaki, hatujawahi kutana hata kidogo. Hatuja kutana, nimemuona sasa pale parliament kama ameshalala. Na huyu ndiye president nilikuwa ninapenda sana, manake unaona ile kazi amefanyia Wakenya.
Yeah, true.
Ametuonyesha njia ya kujenga nchi yetu, akatengeneza mabarabara, akatengeneza mahospitali na elimu ikaenda juu. Na kitu ingine hatusahau kwa Mwai Kibaki ni mambo ya Vision 2030. Hiyo kitu alituletea ndio isaidie Wakenya na sio ijisaidie yenyewe. Kwa hivyo ni mtu alikuwa hajipendi hata kidogo, na kwa hivyo ni jukumu la kila mwananchi wa Kenya ajaribu kuiga mfano wake na tufanye kazi kwa bidii, kwa maana hiyo ndio ndoto alikuwa nayo kwa nchi yetu.
True. So like tuseme if today our late president angekuwa amekufa, like, and then you have a chance to meet him, what is that one thing unaweza penda kumwambia?
Well, ile kitu ningemwambia ni congratulation, kwa maana amefanya kazi mzuri, si kila mtu ameona.
Yeah, true.
Kwa hivyo ningemwambia hongera sana mzee, na tumefurahia kazi yako na tutakufuata na tutaendelea hivyo hivyo.
Do you have like a message that you love to send to Kenyans wenye maybe wanaweza yenye like sai tunaenda to elections, this is the year of elections, and ningependa tu uadvise to fellow Kenyans as like kama wewe sai tunaweza sema wewe ni Kibaki sai as Kibaki would have advised Kenya.
Good morning, Kenyans. We have come to another time of election. And I want to tell you, election is not time of making chaos to our country. It is a time of coming together and making a decision. Na sio lazima tupigane, na sio lazima wewe nichague yule unapenda. Hapana, kila mtu awe na right yake ya kuchagua yule, na hakuna yule mbaya. Hao watu wote tunaona ni sawa, na ni lazima tuwapende. Ni wao tujue huyu mtu ako na mwelekeo gani na yule ako na mwelekeo gani, na tukijua yule ambaye ako sawasawa na yule ako na mwelekeo mzuri wa kujenga nchi yetu, tuchague huyo. Hakuna njia ingine, na hakuna haja ya kuleta furugu na vita kwa sababu ya uchaguzi. Manake uchaguzi utaisha, lakini nchi yetu itaendelea mbele. Hiyo ndio ujumbe wangu. Kwani kuna ingine?
Hakuna ingine.
Hakuna ingine. If you die today, whatever you did to other people is what shall be remembered. Whatever you did to other people and not what you did to yourself. And let me tell you, whatever that small thing you do to others, even without realizing, one day it shall come out and you will be remembered for that. So what I would tell youth, Is to look for that very important thing you can do, even for your nation, because that is what will make you great.
So is there any difference between your life back then and now?
After Kibaki's burial, we have no other business than to go back to our work. Hakuna mambo ingine, turudi kwa kazi yetu na tufanye ile kazi alikuwa anataka tufanye. Ndio, kuna hii maneno ya Facebook na nini na nini, hiyo ni yenyu. Sisi ni tuendelee kufanya kazi yetu namna hiyo.
Wow. So guys, at least mmejisikilia from him, and I hope you may learn something. Now, and I hope you have also been entertained. Now before nimeenda, if you had a chance to change something in Kenya, say, what will it be?
Kibaki put a lot of foundation for this nation on which all the other presidents that will come will build on that. Na kwa hivyo alifanya kazi ya mabarabara na hatujamaliza kujenga mabarabara. Kuna mambo ya hospitali na hatujamaliza, na kuna mambo mengi.
So you'll just change a lot of things.
So this Vision 2030 has got a lot to be implemented, na hiyo ndio tunatakiwa kufuata njia hiyo, hakuna njia ingine.
True. Wow. I really appreciate for that. And pia, if you have a chance to change anything in Kenya, if you are given just a chance, what would you change? And before nimeenda, I would love you to advise a young man, me. Mwenye maybe say I'm in my 20s, early mid 20s, what would you advise me?
Well, unajua,
Or what mistakes did you do in your mid 20s zenye huwezi taka msee kama mimi azifanye?
what I have to tell you is this. Now that you are in your 20s, uko mbali sana na kuna maisha mrefu sana pale mbele yako. Now what you need to do is to plan your life, to know what you are supposed to do at what time. Because there is that time you are supposed to be in school. There is that time you are supposed to be in college. There is that time you are supposed to get married and have a family. And there is that time you need to assure yourself of your security in old age. Otherwise, utajipata pale uko mzee na unaenda kutafuta kazi ya watchman when you are 90 years. Hiyo ni bure kabisa, hakuna kitu ingine, ni kwa sababu ulishindwa kupanga maisha yako. Kwa hivyo panga maisha yako na taratibu fulani, ujue at this stage I'm supposed to be doing what.
Okay, do you have, thank you very much for that advice. Kuna venye wasee wanaweza kufikia maybe your Facebook page or even maybe your number or even a location where people can find you.
They can come to me through you.
Maybe there's someone. Okay.
They can also come to me through my number 0721 342 643. Hiyo tutaongea ile unataka, hakuna shida.
Yeah, true.
I'm not very busy. Tutaongea sawa sawa.
Yeah, true. True.
Asante.
Asante sana. So guys, thank you every one of you who have watched till this far. And by the way, if you're new to this place, please consider subscribing and turning all that notifications bell. And also you can follow us on each and every social media handles as Itugi TV, and also my own platform, Najitanga Mtoto wa Sonko. So till our next video, bye bye.
Goodbye. Asante sana for coming here.
Asante.
Asante sana.
Thank you, thank you.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you got to work for, believe me.